Kuwa ujauzito ni kawaida kwa mwanamke yoyote, haichukuliwi kama mfungwa au kwa uraiani. Kwa hawa wafungwa ambao tayari ni wajawazito, kunakuwa na wakunga ambao walikuwa standby, kwa sababu ujauzito unapokuwa wakati wa kuzaa uchungu unakuja taimu yoyote, na wewe uko ndani ya gereza. Je, mnawawekea wazalishaji au wakunga standby wa kuweza kuwasaidia wakati ukunga na uchungu unapomjia?
Asante. Mjibu kwa swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Faharia ambaye pia ni mjumbe wetu wa Tume ya Utumishi wa Bunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kabisa kama nilivyojibu kwenye swali la msingi kwamba kwenye jeshi la magereza tunazo zahanati na vituo vya afya ambavyo madaktari wapo na wanatoa utaalamu wao kuhakikisha kwamba yale mahitaji yote ya kina mama katika kuhudhuria kliniki na kufuatilia siku za kujifungua wanazifanya kama kawaida. Na pia tunao wakunga ambao siku zao zikifika wanawazalisha kama kawaida, na hata vifaa vya kujifungulia wanavipata kama kawaida, na hata vile vyakula ambavyo akina mama vinachochewa na mahitaji ya ujauzito, iwe ni udongo au chakula chochote kile, wanaletewa kama kawaida. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Hatibu Haji.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa muuliza swali alitaka kujua msaada unaopatikana kwa hawa mama zetu wanaokuwa wajawazito magerezani na kujifungua. Lakini Mheshimiwa Waziri, zipo taarifa kwamba wako baadhi ya wanawake wanaoingia wakiwa si wajawazito lakini wakapata ujauzito ndani ya magereza. Na inaeleweka kwamba walinzi wa wafungwa wa kike ni wanawake. Mimba hizi wanazipataje Mheshimiwa Waziri?
Haya, jibu kwa swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Kangi Lugola.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la rafiki yangu Mheshimiwa Hatibu kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, hakuna mimba ambazo zinatokea magerezani. Hilo la kwanza. Kila pili, mimba ambazo tunazizungumzia ni mimba ambazo mfungwa ama mahabusu anaingia gerezani akiwa tayari kule uraiani anakotoka amekwisha pata ujauzito. Na ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti, kulitokea jaribio hapa kwa wabunge wakiwa wanataka tuweke sheria au taratibu wa kuruhusu wenza wa mfungwa anayekuwa gerezani ili waweze kupata fursa ya kwenda kufunguka wakiwa gerezani, ya kwenda kujinafasi wakiwa gerezani, lakini tulisema kwamba kwa sheria zetu na mila zetu hatuwezi tukaruhusu hali hiyo. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.